Zako unajua wewe ndio basi tena. Eh? Ukiona kwamba mkiwa yani yeye yupo alafu anapigiwa simu na bwana yake, alafu anaangalia, alafu anakupa simu, mwambie mimi sipo. Waka anaongea hello Shemela, yupo mbali sana, unajua hali kidogo lakini kitu kingine ambacho ni kizuri sana leo tunafurahi kama nilivyosema ya kwamba hapa chuo cha Mwalimu Nyerere kinatoa viongozi ambao wanafanya kazi nzuri sana. Mimi kwenye maandalizi na nini pamoja na serikali na wanafunzi, lakini nilifurahi sana kufanya na waziri mmoja kwa nani, waziri wa michezo yule Selebobo. Hizi Selebobo is here? Ah, bwana msimama jamaa kama afu yani jamaa fulani kama handsome ah? Bwana Selebobo eh? Ah, bwana Selebobo si kwa yeah, man. Yaani Selebobo anapoonekana tu unajua kizungu anajua. Bwana Selebobo huyo bwana waziri wa michezo bwana. Ya, sema hapa anaonekana kama sio mwongeaji sana, ila umkute watu wakiwa hapo. Sikiliza nikueleze, na kuna tena. Bwana Selebobo umetisha. Ndugu yetu wa karibu, Tanzania mwenzetu wa nani hapa Mbagala, ambaye kwenye mtihani alipata 4. Amekuja kwenda huko huyu Samatta, ndugu zangu, aliyeendekeza mambo ya michezo, lakini yaliyomtokea ndugu zangu, mshahara anaopokea kwa wiki, sisi tuliozingatia mambo yetu ya masomo tunanyang'anyana samaki pale jamani, tunanyang'anyana samaki wenye vipaji vyao. Yule jamaa anapokea milioni, sio unanielewa, milioni 120 na kitu kwa wiki. Na mia na ngapi? Mia na ngapi? 153 kwa wiki. Kwa siku? Kwa siku shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 21. Mheshimiwa Naibu Rais dada Hamida, unapata shilingi ngapi kwa siku? Maana umezingatia mambo ya masomo wewe. Basi mimi yaani nikifikiria hayo mambo naenda kuogelea. Maana yaani anapokea mshahara kama ule kweli jamani? Kaogelee tu, hatuna namna bwana. Hatuna namna. Lakini sasa kwa sababu niko na wachekeshaji wengi sana siku ya leo ambao nataka sana muweze kuenjoy, lakini nimefurahi sana kabla sijamuita MC anayekuja, nataka niwatambulishe mke wangu. Au kuna ubaya jamani? Hilo. Mke wangu hapo naomba usimame ili wajue kama ni TV gani. Baba baby, simama tu punge mkono mama. Bibi wangu huyo. Aje mbele asije. Aongee asiongee. Aje mbele asije. Basi asalimie tu hapo. Abe mbele. Sababu tutafanyaje jamani? Yaani tutafanyaje? Serikali ya wanafunzi ipo hapa. Huyu ambaye yuko hapa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na unayemwangalia hapo ni Hamida. Ambaye Hamida inabidi uwe na kikao na mama kidogo. Maana nataka kulia. Mama niache wewe. Baby, naomba usalimie.
Habari zenu.
Baadaye nitamleta mbele. Lakini this time bwana, na msanii mmoja mkubwa ambaye anafanya vizuri sana, ambaye nataka nimlete kama surprise, na ni kijana ambaye anafanya vizuri sana katika comedy, ambaye najua kwa hakika tukimwona tuta enjoy, na sio sisi tu, lakini hata wale wanaotuangalia kupitia TBC1 katika Pilipili Show na MC Pilipili watafurahi sana nikiwa namleta hapa mbele Mkaliwenu.
Mimi kama mtu akinipenda sitaki anishangilie. Nizomeeni, nizomeeni. Tena nizomeeni kwa nguvu. Kumbe wanafunzi wa chuo mnakuwa wazuri hivi wanawake, ila wanaume mna sura mbaya. Jamani, mimi nimekuja kwa sababu nimesikia MC Pilipili ana show chuo, nikasema mimi ndoto zangu ni kufundisha science. Leo nataka niwafundishe science wanafunzi wa chuo. Sawa jamani? DJ, niwekee science teacher niwafundishe science kidogo tu. Hey! Do you know who am I? I am scientist. Let me teach you. Biology, physics, chemistry, and mathematics. Biology,
Physics, chemistry, and mathematics.
Biology. Biology is a branch of science which is
Which is the study of living things
and non-living things. DJ, physics, DJ kidogo. Nimepatia, nimekosea? What is biology? What is biology? What is biology? Amina kaniacha. Amina kaniacha. Amina kaniacha. Amina kaniacha. Amina. Bwana, niwaambie kitu kimoja cha msingi kabisa. Mimi pia ni mwanasaikolojia, kitu ambacho watu wengi hawajui. Nimesomea mapenzi. Ninavyoamini mimi, mwanamke yoyote ili akupende kwa dhati, hatakiwi umfanyie sijui mambo makubwa, no. Mfanyie tu mambo madogo madogo ambayo ukimfanyia atafurahi. Mambo matatu au manne. Jambo la kwanza, uwe mpe hela mwanamke, si ndio jamani? Jambo la pili, uwe mpe tu hela tena, si ndio? Mwanamke yoyote anapenda ukienda naye sehemu, ukiwa unatembea naye, mwanaume awe mbele, mwanamke awe nyuma, afu mwanamume avimbe, si ndio jamani? Hata akiwa anavuka barabara, mwanaume lazima atangulie, angalie bwana, hakuna gari au mna gari. Imetaka gari ikitokea, aanze kufa mwanaume, mwanamke abaki, si ndio jamani? Lakini niwaambie, hakuna mwanamume mjinga kiasi hiko. Mtu anyete ndio. DJ mama.
Sikiliza, usinitie mambo ya darasa la pili. Unanibia penseli yangu alafu
Alafu nisaidia kutafuta. Nakwambiaje? Unikome.
Mjomba simama, maana mimi nina wajomba wengi, kwa hiyo wote ni mama zangu. Ndio.
Duli Ulaya mama lao. Wa mitego mama lao. Mama lao. Mama lao.
Na babu mama lao, makabila Mkude mama lao,
Mama lao. Na mimi ndo toto lao.
Nyama kwa nyama, Leo ndani
Hadi joto joto. Na washa moto. Tupige kiboko. Undani joto. Umechoka ati? Unataka lala? Spidi imezidi. Twende kwenye kiti. Kidem kile chembamba. Hakina hata msambwenda. Lakini vipi kinatamba? Kina eti uliiba kweli? Ile penseli darasa la pili. Kumbe kadanga. DJ. DJ. Hivi jamaa alijua kweli penseli au alidanganya? Alijua kweli? Nani? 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 Kiukweli mwaka 2020 wanaume tupo kwenye danger sasa. Kabisa, sikufichini. Tupo kwenye siku zetu za hatari wanaume wote 2020. Unajua kwa nini nasema tupo kwenye danger? Kweli wanaume tuko kwenye danger mwaka 2020. Yaani wanaume mwaka 2020 ni siku zetu za hatari, tuweni makini. Ukiangalia mwaka 2020 Stamina kaumizwa mwanaume yule. Ukiangalia Mabese kaumizwa mwanaume, uongo wale. Lakini haitoshi, jana Baharia kaumizwa na Hamida. Sio danger hizo? Danger sio danger? Danger sio danger? Sasa kwa sisi wanaume sisi tunatia mimba afu tunatelekeza. Mtakuwa mpo kwenye danger na nyinyi? Danger to danger.
Kumbe kuna mabaharia huko? Kuna mabaharia huko? Eh bwana, kama wewe msichana muulize tu mwenzako, bwana unachula? Kama wewe mvulana alafu kuna msichana karibu yako, muulize unachula, muulize tu kidogo, unachula? Unachula? Na wewe baharia muulize mwanamke, muulize huyo jamaa anakuuliza unachula, wewe muulize una hela? Tena mpige singi, una hela? Sasa piganeni misingi, muumizane, mimi sipo hapa. Yaani mkiumizana mimi sipo. DJ, tuwekee baharia, tunachekesha kidogo, tunaimba kidogo. Twende DJ.
Kama tulivyokubaliana kwenye kikao kilichopita,
Hakuna baharia yoyote anayeruhusiwa kumwambia demu wake ukweli
yeyote lazima apokewe, lakini pia hakuna baharia yoyote anayeruhusiwa kumpa demu nauli
akija geto. Tumeelewana mabaharia? Tulia kwanza DJ, DJ tulia. Tulia DJ. Mabaharia yoyote kama tulivyokubaliana kikao chetu Buza kilichofanyika jana usiku, hakuna baharia yoyote anayeruhusiwa kumpa demu nauli akija geto. Tumeelewana mabaharia?
Huwa najaribu kuimagine. Kuna wakati huwa najaribu kuimagine hawa mapadri. Akitokea bahati mbaya amegongwa na bodaboda, pap. Sasa unajua mabodaboda ni wauni. Bodaboda anakuomea. Afu mzee wewe, wewe mshenzi, utaniambia nini? Wewe mjinga nitakuzingua. Afu padri anakaa anamwangalia namna hii. Afu unaonekana unadharau sana wewe. Nitakuzingua mimi. Inafika zamu ya padri. Unajua wewe kijana, mimi hapa nitakuzingua. Usiniletee ujinga kabla sijapanda hasira. Naomba uende kwenu kwa amani. Sasa kwa hiyo kazi yoyote ukiipenda inaweza ikakuathiri. Mfano mtu kama Masako, Radford Masako, mtangazaji wa ITV ambaye kwa sasa amestaafu, ni moja kati ya watu nilikuwa na wakubali sana, nilikuwa natamani sana niwe kama yeye. Masako ukimkuta anatangaza, anaripoti habari, utampenda kwanza, utamsikia tu wakati haya yakiendelea katika jiji la Dar es Salaam, yaani safi. Lakini sasa Masako mtoe kwenye mazingira ya kazini, mlete nyumbani. Mapenzi yana nguvu. Mimi namuonaga pilipili kwa meno ujue. Mapenzi yana nguvu. Sasa Masako amegombana na mke wake. Mkewe anataka kuondoka. Masako, nimechoka mume wangu, naondoka. Nimekuvumilia sana. Naomba uniache, niache. Masako anaomba msamaha. Mke wangu kipenzi la Azizi, najua nimekukosea, naomba unisamehe. Mtihani sana. Alafu wanasemaga siku zote pesa ni sabuni ya roho. Uongo kweli? Pesa ni sabuni ya roho. Kwanza tumpigie Mungu makofi kwa zawadi ya uzima aliyotupa. Kuna wenzetu saizi wamelala vitandani, sio kwamba wao sisi tumekuwa bora sana kuliko wao, lakini tuwaombee Mungu aweze kuwapa afya njema. Tuseme amen. Pesa ni sabuni ya roho. Ukitaka kujua pesa ni sabuni ya roho, wewe angalia mlokole akiwa tajiri, akiwa anaomba, maombi yake hayachukui muda mrefu, kwa sababu shida alizokuwa nazo namueleza Mungu ni chache sana, tofauti na maskini. Maskini akiomba unajua kabisa huyu kweli ana shida, yaani mpaka mwenyewe unamuonea huruma. Hebu ile nyimbo ya kuabudu iko tayari? Nyimbo ya kuabudu iko tayari? Sasa nipigie nyimbo ya kuabudu, lakini iwe kwa mbali kidogo. Sasa hapo tajiri ndo akiwa anaomba, yaani anamuomba Mungu, anaabudu. Mwangalie tu anavyoomba, twende. Ehe, twende. Yaani hapo sasa, hapo tajiri anaomba sasa. Ushushe kidogo chini. Tuendelee tu. Yaani endelea, ipige. Twende. Ipige hiyo nyimbo. Anaomba.
Jina la Yesu ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kunipa mke mzuri. Asante watoto wangu wanasoma Marekani, umenipa gari. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Ona maskini mtu ambaye hana kitu akiwa anaomba. Akiwa anaomba sasa. Tunaanza akiwa anaomba, twende. Ya. Yes! Yes! Rabeki rabashaka rababa, yes! Yes! Baba, angalia shida zangu Baba. Haleluya Baba. Mimi ni nani Bwana? Bali wewe Baba. Jesus. Baba, ulisema mali na nyumba vyote ni vyako, tutumie bure Baba. Lakini Baba, mimi nadaiwa kodi Baba. Asante DJ. Unajua bora uimbiwe na mtu kama Mengi kwa mfano kuliko uimbiwe na mtu kama Lowassa, kwa sababu mtu kama Mengi ana uwezo hata akafuata key, akafuata beat. Yaani hata mtoto wa kike ukimwangalia, yani unavutiwa na namna anavyo. Sasa mfano ndo anapewa nyimbo kama Lau Nafasi, Marehemu Mengi aimbe, anaanza napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo aje moyoni naumia, hakika nafanya bado sijaliona, nimeona leo leo niwite, huenda punde leo yangu ikidonda, ikaja siku ukaja nipoza moyo. Ah, mama Jackie, chukua ITV East Africa niachie. Sasa aje aimbe mtu kama Lowassa. Napenda nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah, mboye mwenzio naumia, hakika la kufanya bado sijaliona. Nimeona leo bora nikuite, huenda punde leo yangu ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo. Sasa hawa hawa watu wawili, hizi hizi sauti mbili zilete zikiwa zinakudai. Yaani katika hawa wawili ungependa udaiwe na nani? Mimi mfano hayati Mzee Mengi angekwepo, ningependa nidaiwe na yeye. Kwanza hata ukimwona una relax. Mfano anakuja tu ile puf, ukimwona mzee shikamoo. Marahaba, kijana, nilikuwa nataka hela yangu. Mzee sina. Hauna. Utanipa lini? Hapo amekasirika. Utanipa, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Utanipa unipi? Sasa amekuja mtu Lowassa anakuja. Puf, mzee shikamoo. Sitaki, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Utanipa unipi? Nataka hela yangu. Peoples, nataka hela yangu. Usifanye masiara. Hii kazi ngumu. Kazi hizi changamoto unapata, unaambiwa umchekeshe mwanajeshi. Mimi naudishaga advance mwenzenu. Da, ukiwa na mama la. Yaani mama tunamtuma tunavyotaka. Tunamtuma tu. Mama yetu tunavyotaka. Hiki chuo kinaitwa ni chuo cha Mwalimu Nyerere. Hayati baba wa taifa, tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tuseme amin. Baba wa taifa alikuwa na haya, tumsikie alieleza. Kwa Watanganyika